Uelewe jambo moja la msingi
You can be able to understand the challenges.
kwamba Mungu anaumia kwa sababu watumishi wake wameumizwa, wamenyanyaswa,
That God is hurt because his servants are suffering and oppressed.
wameondolewa heshima yao,
Their honor has been removed.
wamedhalilishwa, wameondolewa haki yao,
They have been oppressed. Their right has been taken away.
haki ya baraka zao,
Right to receive their blessings.
haki ya huduma zao.
Right for their ministries.
Na kwa sababu hiyo
And because of that,
kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
because our battle is not between flesh and blood,
bali ni juu ya falme,
but it's against principalities,
juu ya wakuu wa giza hili,
against the powers of darkness in this world, against the authorities,
juu ya mamlaka, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
against evil spirits in the spiritual world.
Zile roho
Those evil spirits,
ndio ambao tunakwenda kujifunza, ambazo baadhi yao nimesema zimeingia watumishi walioacha njia.
that's what we are going to learn, because the Bible says that those evil spirits have entered into some of the servants of God who has left the way.
Jambo la kwanza tunapojifunza sasa,
Number one, as we continue learning.
ili tuweze kuzishinda zile roho,
Point number one on how to overcome the evil spirits.
Mungu anataka tuwe watu wanyenyekevu wa kushuka na kumtafuta yeye uso wake.
God wants us to be humble, to seek his face.
Kushuka na kunyenyekea kwa kutafuta uso wake.
God wants us to humble ourselves and continue seeking his face.
Mungu anapotaka kuleta mapinduzi
As God wants to bring change
ya kutoka mahali uliko kwa sababu ya kusababishwa na maadui,
from where you are, because of what the enemies have done to your life,
njia ya kwanza Mungu anataka kujishusha binafsi,
the first thing that God wants is for you to humble yourself,
kuwa na muda wa kutafuta uso wa Mungu kwa kunyenyekea.
have time to seek God in humility.
Kwa sababu Biblia imesema mahali fulani,
Because the Bible says somewhere else
nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
that humble yourself before the mighty hand of God,
ili awe aweze kuwakweza kwa wakati wake.
so that he can be able to lift you up in his due time.
Si tunajua mistari hiyo?
We know those verses.
Ndio. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Humble yourself before the mighty hand of God,
ili aweze kuwakweza kwa wakati wake.
so that he can be able to lift you up in due time.
Kumbe Yesu alipowaita wanafunzi akawapa nguvu na uwezo na mamlaka,
As Jesus called his disciples and gave them power and authority,
alikuwa anawakweza.
he was lifting them up.
Mungu ndio anawakwezaga watumishi wake.
God is the one who lifts up his servants.
Adui
The enemy
huwa anaharibu ndani ya watumishi,
just comes to destroy the servants of God.
lakini Mungu ana kanuni yake
But God, he has his own principles.
anapopendezwa na watumishi wake.
When he has been pleased by his servants,
Sheria mojawapo
one of the laws that he uses,
ili Mungu awe kwa watumishi wake ama wafuatilie watumishi wake,
so that God can be able to follow up his servants.
jambo la kwanza ni kunyenyekea kwa kutafuta uso wake.
Number one, you have to humble yourself and seek his face.
Ndio maana anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
That's why he says that humble yourself before the mighty hand of God.
Kumbe mkono wa Mungu ni hodari.
The hand of God is really mighty.
Mkono wa Mungu ndio unayewainua watu.
The hand of God lifts up his people.
Ndio maana anasema ili apate kuwakweza kwa wakati wake.
The Bible says that so that he can be able to lift you up in his due time.
Wangapi wananisikiliza?
How many are listening?